Taarifa binafsi, kwa sababu wewe namba yangu ya simu unawezaje kumpa mtu bila ridhaa ya mhusika?
Eh. Mm.
Na ndio kitu ambacho mara nyingi huwa tuna encourage watu kufanya, kwamba wewe umekuwa na namba, nimekuamini wewe nikakupa namba.
Ndio. Mhm.
Sasa wewe sijakupa ruhusa uisambaze tu kushoto na kulia au wape watu wote unaona wanafaa kupewa, kwa sababu kama ningekuwa nataka hivyo basi ningeenda kuweka mtandaoni watu waichukue kule.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri, huwa tunashauri watu hata kabla ya sheria, ni vizuri kwamba unapokuwa na namba ya mtu kabla hujampa mtu mwingine, basi mtake basi ridhaa yake. Mwambie bwana, mimi na namba yako hii, kuna fulani anahitaji, unaonaje nikampatia?
Ndio. Sasa hapa nimeuliza swali hili kwa nini Abdalla?
Ndio.
Unajua kuna wale ambao wanatuma message zile sijui tuma hela kwa namba hii.
Ndio.
Wewe namba yako kaipata wapi?
Sasa unajua kwenye namba hapo naona mtihani tutasaidiana hapa kwa sababu kuna kitu kinaitwa magroup ya WhatsApp.
Eh.
Tuko huko yani una magroup mangapi ya Othman?
Eh.
Una magroup mengi sana ambayo hiyo magroup ili iwepo inabidi namba yako iwepo.
Eh, yeah. Mm. Na kuna watu wengi mingi hata huwajui.
Kuna watu wajui, kuna masuala ya michango ya harusi, sijui kuna nani, kuna watu wajui hata kwenye hivyo group za sijui nini natoka vikoba na amani hapa.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Sasa namba yako utajua imetolewa na nani?
Mm.
Unajua hapo naona kwamba kuna shida kaka Yusuph ama kaka Henry.
Hapa sasa ndo kuna shida hapo.
Hapo kuna shida hapo. Maana haya magroup haya namba ziko wazi sasa hivi.
Ni kweli. Ni kweli.